Nondo sana hapa. Kuna mtu mwingine anaandika. Unajua kama ile darasani mtu anaandika ubao afu mwalimu anataka kufuta. Usifute kwanza, usifute kwanza. Niko bado naandika. Tukirudi pia tutaendelea na ile kwamba ni category gani au ni industry gani inaongoza katika masuala ya rushwa kwa experience yenu.
Sawa.
Sawa? Tuende kazi hapa.
Kwanza kwangu mimi nikanushe kwa herufi kubwa kwamba swala la kupokea chochote kutoka kwa mgombea, iwe ni pesa au kiashiria chochote kile ambacho kinanianikiza mimi kuweza kumpa kipaumbele katika masuala yake ya kupata nafasi ya uongozi, mimi sitakubaliana nacho. Sasa mimi niendelee katika namna ya kupigilia msumari hapo kwamba tujitahidi sana wananchi tusiingie katika wigo huu wa kuendeleza utanuzi mkubwa wa rushwa, bali tuzikatae. Tukiendelea kuzikataa, maana yake wao tunawapa tafsiri ya kwamba wachukue pesa zao kwenda kujikita zaidi katika namna ya kupata elimu jinsi ya kuwahudumia wananchi. Kwa maana nyingine ni kwamba wao wakishaenda kuinvest kwenye masuala mazima ya kupata elimu, wao watakuja kwetu sisi, watapata rejea ambayo inaanikiza zaidi kufanya majukumu ya wananchi kwa ufanisi. Kwa maana nyingine ni kwamba wakati inapofika kampeni kama hivi, wajikite zaidi kwenye namna ya kuwapa wananchi elimu au kuwaanikiza mambo yale ya msingi, kutengeneza ushawishi kutokana na sera, ili kusudi tuweze kuona wao wana wigo mpana kiasi gani wa kutuhudumia sisi kama wawakilishi wetu kwenye yale maeneo ambayo tunawachagua. Kwa hivyo tuendelee kuanikiza hili, kuwapiga mkasi kwa namna ambavyo wao wanakuja na rushwa zao, ili kusudi wao waende wakajikite zaidi kupata elimu namna ya kuhudumia wananchi na sio kuhudumia wananchi kwa kutumia ukubwa wa akaunti zao. Hiyo sisi hatutokubaliana nayo, na mkasi utapita kila unavyokuja katika swala zima la kuanikiza ile rushwa yako. Sisi tutapiga mkasi, tutaangalia mtu ambaye anadili zaidi na sera za kuwahudumia wananchi. Na wasihi sana wananchi wenzangu popote pale mlipo Tanzania nzima, tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini halahala hizi rushwa hebu tuzikomeshe, tuangalie uadilifu wa yule mtu na sera anazokuja nazo zinaanikiza zaidi mazingira yetu. Hilo ndio swala la msingi. Asante sana, asubuhi njema kwenu hapo. Good morning. Tawasali Kimaro, Kibamba, Dar es Salaam.
Asante sana Tawasali Kimaro, umetisha. Asante kwa jumbe.
Ametisha sana.
Iko vizuri.
Kwa kweli, na ndio maana anti corruption tunasema ya kwanza ni elimu, ya pili ni elimu, ya tatu ni elimu.
Alisema Lowassa 2015.
Ah, okay.
Unakumbuka hiyo? Haya jamani, huyu ni Mbosso, wimbo unaitwa Aviola au Bonge la Dada. Good morning to you Big City Breakfast on 92.5 Mjini FM. Ya kwanza ilikuwa mtoto wa Kariakoo, sasa hivi Bonge la Dada. DJ inabidi aongee leo, anafikiria nini? Mimi so fast sikutana Mtanzania hata mmoja ambaye hatachukua hela.
Yaani hapo ndo maana kaka Bukuku sisi tunasema kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha Watanzania wanaondokana na hiyo utamaduni, kwa sababu unajua kuna kautamaduni fulani hivi ambayo
Bro, hizi njaa ni mbaya bro.
Sasa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba serikali inatengeneza mazingira ya wezeshi kwa wananchi wake, kuhakikisha kwamba wanapata maeneo sahihi ya kufanya shughuli zao zinazowapatia kipato cha halali.
Ndio.
Na ndio maana tunawasihi sana wale wenye umri ambao bado inaruhusu kwenda kupata mikopo ya halmashauri waende wajiunge vikundi vile vitano vitano kama tunavyoelekezwa na viongozi wetu, wakakope ili wafanye biashara, wafanye shughuli ambazo zitawapatia vipato ili kuepukana na hizi shilingi 5,000 5,000, shilingi 10,000 10,000 ambazo hazitupeleki popote.
Nakwambia sasa, na mtu amwambie bwana, mimi najua nitafanya nini, lakini hela nazipokea. Sasa twende kwenye point sasa.
Yes.
Kwamba ni maeneo yapi ambayo yameathirika zaidi na rushwa? Ni vipengele gani zaidi? Kwa experience yako ambayo umeona toka umeanzisha hii Anti-Corruption Voices Foundation.
Kwa research yetu ambayo tulionayo sisi, lakini pia kutokana pia na research ambazo zimefanyika na Afrobarometer inaonyesha kwamba jeshi la polisi linaongoza kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Inaonyesha kwamba asilimia 23 mpaka 36 ya wananchi wanasema kwamba maafisa wengi wa jeshi la polisi wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye eneo hilo bado kuna changamoto, lakini na sisi tunaona kwamba pamoja na kushirikiana na TAKUKURU tutaona ni jinsi gani tunaweza kuwafikia, kuwapa elimu ya msingi kabisa kuhusu ni namna gani wanapaswa kufata maadili ya jeshi la polisi, lakini pia maadili ya utumishi wa umma ili kuepukana na hiyo sifa mbaya ambayo wanaipata.
Lakini sambamba na hilo, kwa mfano tu nitoe mfano mzuri. Juzi nilimuona kamanda wa polisi mkoa wa Tabora akijaribu kukemea madereva wa magari ambao wanapata vyeti pamoja na leseni za udereva kwa njia isiyo halali. Na yote hii inasababisha ajali nyingi sana kutokea. Na mimi naomba sana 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 katika eneo hili jeshi la polisi liweze kutazama, kwa sababu Mheshimiwa Rais naye amechoka kuandika taarifa au kutoa taarifa za masikitiko kila wakati, hasa kwenye ajali za barabarani, kwa sababu nyingi zinatokea, sio kwamba zinatokea kwa sababu aidha mapenzi ya Mungu. Kweli kuna mengine yanatokea kwa mapenzi ya Mungu, lakini ukichunguza kwa ukaribu zaidi utakuta kuna uzembe. Unakuta mtu amepewa, ana leseni kweli ya kuendesha lori, lakini hana utaalamu kweli kweli wa kwenda kuendesha lile lori. Ndio maana unakuta akikutana na dhoruba ndogo ndogo barabarani anasababisha ajali ambayo inaathiri maisha ya Watanzania wengi. Lakini sambamba na hilo,
Jeshi la polisi ingine,
mahakama nayo inaonekana kwamba ni eneo ambalo bado
na huwa zina mahusiano makubwa hayo. Jeshi la polisi na mahakama huwa zinaenda hivi
lina changamoto ya vitendo vya rushwa kutokea katika mahakama. Lakini pia hizi huduma za afya maana ya eneo la mahospitali bado napo tunaona kwamba bado kuna changamoto. Na kwenye mahakama unaona pia wananchi kutokana na ripoti hiyo ya Afrobarometer inaonyesha kwamba wananchi kati ya asilimia 11 mpaka 18 wanaripoti kwamba mahakamani bado kuna vitendo vya rushwa ambazo zinaendelea.
Mimi naomba niulize swali moja. Nyinyi bila shaka huwa mnaenda kufanya case study na study tour katika nchi mbalimbali.
Ndio.
Si ndio?
Sahihi.
Nchi ipi ambayo mmeenda mmekuta rushwa yani iko very very little? Labda Scandinavia huko au Ulaya au wapi mmeenda?
Ni kweli nzuri pia kutokana na vitendo vya rushwa katika maeneo yao, lakini nguvu nyingi sisi tumewekeza kwenye nchi yetu kwa sababu tunaamini kwanza Tanzania kwanza. Tupate Tanzania iliyo uhuru ambaye taasisi zake za kiserikali, taasisi zake zisizokuwa za kiserikali, mashirika ya
Nataka nipendekeze sasa hapo. Ndio, nataka nipendekeze.
Yes.
Kwa sababu nilivyoangalia, nazungumzia nchi za Scandinavia.
Ndio. Ndio.
Finland nao walikuwa na hali mbaya kiuchumi baada ya vita kuu ya dunia ya pili.
Sahihi. Yeah.
Lakini ukiangalia sasa hivi wao wamewekeza sana kwa walimu, watu wao wa security forces, kuanzia na jeshi, yaani jeshi la polisi, jeshi la wananchi na kadhalika, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Mahakama huko, kwamba hawa watu wanapaswa kusimamia ule mstari na wale watu wanakuwa target endapo wamefanya maamuzi, because wanadili na wahalifu kila siku.
Ndio. Sahihi.
Umenipata? Kwa yule mtu unamlinda vipi yeye pamoja na familia yake? Mimi kuna sehemu nilikuwa nakaa zamani Arusha.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nakaa hizi nyumba za polisi. Yaani zimekaa, yani nikisema unakaa pale na familia una watoto watatu wanne.
Ndio.
Yaani unaishi vipi? Alafu uamke uvae gwanda uende pale, badala ya kukimbia uhalifu unamkimbilia ili umkamate, umdhibiti na umpeleke mahakamani. Sio umeelewa mpaka hapo?
Sahihi.
Kwa hiyo kasema kwamba kuwekeza, kwa hiyo kuna kung'ata na kupuliza. Kuna kupunish mtu amfanya vibaya, lakini kuna kutafuta njia ya kumpa yeye hamasa ya kufanya ile kazi kwa njia ya mapato, makazi salama, unajua elimu labda kwa yaani vitu kama hivi kidogo vimsaidie yeye kupata angalau mwanga.
Ni kweli serikali inafanya kazi kubwa sana na kama unakumbuka wiki mbili zilizopita tumemwona mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura akiwa Dodoma akizindua makazi mapya ya jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya ustawi wa kuhakikisha kwamba maafisa magereza, maafisa jeshi la polisi, watumishi wa umma wanakuwa na maslahi mazuri ili kuweza kukabiliana na vitendo vya rushwa wanazokutana nazo katika maeneo yao au katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyika na tunaamini kwamba serikali, kwa maana ya serikali chini ya Rais, TAKUKURU pamoja na sisi Anti Corruption na mashirika kwa maana ya viongozi wa dini, tukiunganisha nguvu zetu kwa pamoja, hakika tutakuwa na Tanzania salama ambayo itakuwa huru kutoka vitendo vya rushwa. Lakini sambamba na hilo, kama ambavyo mwanzo nilisema kwamba Anti-Corruption ni taasisi ya vijana ambayo bado inahitaji kupewa sapoti na Watanzania, mashirika ya kiserikali, yasiokuwa kiserikali, viongozi wenye nia njema na hii kazi tunayoifanya.
Ndio.
Tunawaomba pamoja na viongozi wa dini, tunawaomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa waweze kushirikiana pamoja na sisi, na tunapatikana kwa kutupigia simu kupitia namba yetu hiyo hiyo ya 0765 500 400, 0765 500 400. Tunaishukuru Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutupatia kibali cha kutoa elimu kwa mpiga kura, lakini pia kwa kutupatia kibali cha kuwa waangalizi wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tupo kwenye eneo mahususi kabisa ambalo Watanzania wanatuangalia kama taasisi ya vijana, tutaenda kufanya au kuleta mabadiliko gani kwenye eneo hili tulilopo. Na kimsingi kabisa niwaombe vijana wenzangu, na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana.
Ndio.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba kwamba wana jukumu la kushiriki uchaguzi mkuu kwa haki na uwazi.
Kama wamejiandikisha.
Nadhani wamejiandikisha
Milioni 37.
37, nani milioni 37 ni watu wengi sana. Kwa hiyo naamini katika hiyo milioni 37 ya wapiga kura, naamini kati ya 60% ni vijana.
Sana.
Kwa hiyo vijana wenzangu, tujitokeze tukachague viongozi wetu bila kushawishiwa na mtu, bila kupata ushawishi kutoka kundi lolote, tukachague kwa sababu tunaamini tukifanya hivyo tutapata viongozi bora wenye uadilifu wasiojihusisha na vitendo vya rushwa.
Asante. Kwa kifupi, sepesha rushwa. Au sio?
Kwa kumalizia,
Wewe unamalizia, wewe mwanasiasa nini? Wewe mbona unamalizia?
kwa kumalizia neno langu la kukumbukwa. Watanzania, rushwa si njia ya mafanikio, ni sumu ya maendeleo. Mwaka 2025 tukatae na tusitoe rushwa, tuchague viongozi sahihi. Narudia, Watanzania, rushwa si njia ya mafanikio, ni sumu ya maendeleo. Mwaka 2025 tusipokee wala kutoa rushwa, tuchague viongozi sahihi. Tunasema sepesha rushwa, chagua kiongozi sahihi. Sepesha rushwa, chagua kiongozi sahihi.
Asante sana.
2025.
Asante sana. Meneja mkoa wa Dar es Salaam Anti-Corruption Voices Foundation ACVF Bwana Ezekiel Lesikar. Nashukuru kwa uwepo wako.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia kwa wewe msikilizaji ambao umekaa na sisi.